What the hell is this? Hizi ni sauti za wapenzi wa soka kutoka katika bara la Amerika ya Kusini, haswa katika nchi ya Brazili. Hapo jana utoaji wa tuzo ya Ballon d'Or ulimalizika katika jiji la Paris, na mchezaji wa Manchester City na timu ya taifa ya Spain Rodri Cascante aliweza kutoa tuzo hiyo akimpiku aliyekuwa anawania tuzo hiyo Vinicius Junior. Na mategemeo ya watu wengi na wachezaji wengi na wapenzi wengi wa soka nchini Brazil walikuwa wakitegemea mchezaji wao Vinicius Junior kuweza kushinda tuzo hiyo, lakini statistic ndizo zilizombeba Rodri na kuweza kushinda tuzo hiyo. Katika msimu wa mwaka 2023 2024, Rodri Cascante amecheza jumla ya michezo 63 katika ngazi ya klabu pamoja na timu ya taifa na ameweza kufunga magoli 12, ametoa asisti za mabao 14, ametoa key passes ama pasi ambazo zimemfikia mlengwa pasi 100 na ameweza kutengeneza chansi kubwa za magoli 11. Amekosa chansi 4 tu na amefanya dribbling kwa asilimia 72. Pasi accuracy ama usahihi wa pasi ni asilimia 93. Amepoteza mchezo mmoja. Na kwa upande wa Vinicius Junior amecheza jumla ya michezo 49 na kufunga goli 26. Ametoa asisti za mabao 11 na ameweza kupiga pasi key passes ambazo zimemfikia mlengwa 70. Ametengeneza chansi kubwa 19 na amekosa chansi nyingi zaidi ambazo zinafikia idadi ya 26. Ameweza kufanya dribbling kwa asilimia 41 na pass accuracy asilimia 78 na amepoteza michezo mitatu. Hizo ni takwimu ambazo zilimbeba Rodri Cascante kuweza kuchukua tuzo ya Ballon d'Or. Maoni yako ni yapi, ama ni nani ulitarajia ashinde tuzo hiyo? Toa maoni yako kwenye comment box, na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel ya Y Media, ni kualika uweze kusubscribe kwa kubonyeza neno jekundu subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa unapata updates mbalimbali za michezo na taarifa tofauti kutoka katika channel ya Y Media.
2024 Ballon d'Or French football winner is Rodri.